Wangapi tunakuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya baba na mwanawe? Kuna maneno umetumbukiza wazazi hawaelewani. Wangapi tumesababisha migogoro ya kifamilia? Wangapi tumekuwa sababu ya kuvunja ndoa za watu? Nenda utakavyokwenda. Fikra. Paka alisababisha mtu apelekwe motoni. Acha ujuba, acha ujuba, kubali kushuka. Wala maisha ya dunia hayahitaji fahari. Mimi ndiyo mimi, nani wewe? Leo madrasa zinayumba kama sio kufa. Tafuta sababu, utaona sababu ni sisi Waislamu. Madrasa ile inayumba, sababu ni sisi. Hawa wanachukulia mkopo hati za madrasa, matokeo yake anashindwa kulipa, cha kufanya anawaroga wenziwe, uli wasimshtaki. Watu wanachukulia mikopo mpaka hati za misikiti. Misikiti hati wanazo watu, wanakwenda kukopa kuendesha maisha yao, anashindwa kulipa. Na hayo yamesababisha nyumba nyingi Kariakoo za wakfu zimeuzwa. Paka kama alisababisha mtu kwenda motoni. Sisi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, wakereketwa wa Bwana Mtume Muhammad, tunatafakari sisi hatujawa sababu ya kwenda motoni kwa matendo yetu dhidi ya wengine, kwa maneno yetu dhidi ya wengine. Nikae chini, sitaki kusema maneno mengi, nikae chini. Mtu mmoja aliuliza, kwa nini mashehe dua nyingi zinaombwa na hazikubaliki? Inawezekana anayeomba dua yupo na dua inaombwa ndio hiyo hiyo ya dini, Rabbana atina aliomba Mtume, lakini anayeomba anaomba dua ya Kiislamu, yeye kwenye Uislamu alishatoka siku nyingi, hayumo. Huyo anayeomba hiyo dua pengine siku nyingi hayumo. Tafakuri, umejipinda na koti lako kama la kwangu. Allahumma rabbana atina rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna. Hazikubaliwi. Jiulize wewe umo? Sababu umekaa upande wa Uislamu, kwa sababu hata kwenye mambo yenu ya mjini, timu mbili hizi, kipa wa huku akienda kukaa huku, msitegemenye wa huku kushinda. Sirudie hapo, atafungisha. Na dua vile vile. Sawa, twatenda makosa, jiulize aina ya makosa unayoyatenda yanakubakisha katika Uislamu. Tafakuri. Inawezekana kuna aina nyingine ya makosa ulishatoka kwenye Uislamu siku nyingi, wewe umeng'ang'ania rabbana atina fid dunya hasana, dua unayoomba ya Waislamu wewe haumo. Tafakuri ndio ujumbe wangu wa leo, na nukta zangu ndio hizo mbili, kila mmoja akatafakari kwake. Si vizuri kukaa kila siku mswalie Mtume, kwa sababu ni ibada kubwa mno, ni ibada kubwa kwelikweli ya kumswalia Mtume, lakini unatakiwa uitafakari ibada hii. Unaweza ukaenda nayo hovyo. Ni ibada kubwa kwelikweli, asikudanganye mtu, ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Watu walipata sifa kubwa kwa kumswalia Mtume, watu walipata heshima kubwa kwa kumuimba Mtume. Yaani mtu kakaa tu kazi yake anamuimba Mtume, akapata heshima kubwa kwa sababu anamzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima ile, utukufu ule waliopata masahaba na matabi kwa sababu ya Mtume, kwa nini sisi hatupati? Wao walimuimba Mtume wakapata utukufu, kwa nini sisi hatupati?
Wao walimsema Mtume wakaheshimika, kwa nini sisi hatupati? Nasi tunafanya kile walichofanya wale, kwa nini sisi hatupati? Tafakuri. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.